Pelembela, hongera kwa ushindi. Pelembela, hongera kwa ushindi na mashabiki zako wamekuona mchezo ambao umecheza nao siku hii ya leo ni mchezo wa kuskona kutembea. Unaweza ukaambia sababu ni nini?
Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa uzima na kuweza kusimamia ili pambano mpaka mwisho wake. Pia shukrani zangu za dhati kabisa, huyu sio mimi, ni King Class Mawe. Mwanzo wa mechi naanza maandalizi yangu mpaka hivi kufikia mpaka hapo juu mlipomwona katika ringi, yeye ndo kila kitu. Senior mchezo wa leo niliofanya ni Ibrahim Class, hamna mtu mwingine, nisiongope. Ila vile vile ningependa kushukuru mashabiki zangu waliokuja kunisupport Morogoro. Walikuja mara ya kwanza, wakaja Zanzibar nikawaangusha, nikapoteza. Kwa mara nyingine Mungu karudisha furaha yetu nyumbani. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mimi sina mengi ya kuongea zaidi ya hayo.
Na unaweza kusema kuwa mpinzani anaonekana alikuwa na nguvu, ndio sababu ya kukufanya huku kucheza huku unakimbia, au ulikuwa una sababu nyingine?
Hapana, sababu ya kwanza kabisa sio kwamba kwa ana nguvu. Kweli mpinzani ana nguvu, lakini nilikuwa na uwezo wa kucheza naye ndani na nisirudi nyuma nika na escape, nika na slide step. Lakini huu mchezo kwamba nilo train na Ibrahim Class kwamba muda wote niwe nacheza mbali, niwe namweka mbali. Na ndio maana raundi ya mwanzo mpaka raundi ya mwisho nilikuwa nacheza naye mbali kwa kuamini kwanza mpinzani wangu nimemzidi kimo, nikicheza mbali yeye itakuwa na shughuli kwake kunishambulia, ndio maana nikawa nacheza naye sana mbali. Muda wote nilikuwa nikirudi katika kona ndo nilikuwa nakumbushwa kitu hiki. Mweke mbali mpinzani wako ndo unamudu. Jabu zako zikipiga unazinamkuta, ila wewe ni ngumu kukupata kwa sababu yeye ni mfupa, nimemzidi kimo. Kwa mtu ukimzidi kimo unamzidi hata urefu wa mikono.
Kwa kumalizia, challenge ilikuwepo kwenye upande gani ulivyomtizama mpinzani wako?
Challenge hana challenge. Hana challenge yoyote zaidi ya nguvu tu basi. Lakini katika upande wa vitu vingine nimemzidi kila kitu. Ana nguvu lakini alikuwa mzito wa maamuzi. Hiko ndo nilichomuini mimi.
Shukran boss.
Shukrani vile vile ningependa kutoa shukrani zangu kwa mashabiki zangu wanaonishambulia. Vile vile ningependa kutoa shukrani kwa Blaza Montana Claw, vile vile Boss Lady Alola, una baya na timu yako wote. Sina mengi ya kusema, mko wengi sana wa kuwashukuru, ila ningependa kushukuru katika hii na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza pambano salama.
Mudy Pesa, pole kwa kupoteza kulingana na matokeo ya majaji, na tumemsikiza hapo mpinzani wako anadai kuwa wewe una nguvu lakini ni mzito, ndio sababu ambayo imesababisha, miongoni mwa sababu ambazo amesababisha aweze kupata ushindi siku ya leo. Kuna ukweli?
Kwanza napenda kuwashukuru kwanza watu wangu ambao walinisupport, Alifa Fitness, bila kumsahau Good Gym Fitness, hao wameweza kunisimamia vizuri, ila leo ilikuwa sio riziki, nimeweza kupoteza game, ila tutajipanga tena. Mimi najua kwetu fly kwa ukisema leo ilikuwa furaha kwa upande mwingine.
Tumeonekana mpinzani wako anacheza kwa kuweka mbali huko anacheza huko anakukimbia. Ile ilikupa ugumu kiasi gani?
Alijua kabisa kwamba Mudy Pesa ni mtu ambaye mwenye shoti. Sasa ndio maana alikuwa anakimbia kimbia. Sema leo zai ilikuwa la kwake, sio kesi. Asiokubali kushinda sio shindani.
Matokeo yametokana na majaji. Umearidhia au ndo zile zile kauli za mabondia?
Mimi huwa naamini sana majaji. Kama majaji wametoa kwamba niipoteza, basi naipoteza, huwa siwapingagi.
Baada ya hapa mashabiki zako wangependa kusikia unamtaka ama unasonga mbele kwa ajili ya kumtaka bondia mwingine?
Mimi sijawahi kumwogopa bondia. Mimi wowote nataka mkinirudisha tena nafanya kazi, na kama akija mwingine tofauti nafanya kazi. Kwa kama mimi sichoki bondia, mimi wowote napigana naye kwa sababu nipo fit muda wote.